Katika bahari hiyo. Lakini kwa masikitiko makubwa sana Waislamu tumeghafilika, tumeghafilika. Inafikia hatua mambo ya kimagharibi yametuchota, na kila wakati nazungumza mambo haya. Sasa hivi Waislamu, fikra zetu, mawazo yetu yameangukia katika mipira. Fikra zetu, mawazo yetu yapo katika mipira. Imefikia hatua hupiti vikao ambavyo wanakaa Waislamu wakazungumza kama hawazungumzi habari ya mpira. Leo wachezaji wa mpira wanazungumzwa zaidi kuliko anavyozungumzwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wachezaji wa mpira wanatajwa zaidi kuliko anavyotajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo Mayele maarufu kuliko watu wote duniani. Kila mtoto mdogo anafikia hatua mtoto mdogo anamjua Mayele. Kwa hiyo mambo haya ya kimagharibi, watukufu wa Kiislamu, yametuingia katika nyoyo moja kwa moja, yamejaa katika nyoyo za Waislamu. Mazungumzo yetu asilimia 90 ni masala ya mpira, na si ustazi, si mwanafunzi, si mtu wa kawaida, sote tumezama katika mipira. Watukufu wa Kiislamu, huu ni mtihani mzito, huu ni mtihani mzito. Inafikia hatua tulikuwa tumo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ule mwezi mtukufu wa Ramadhani pia masala haya yalikuwa ndio yamepamba moto. Inafikia hatua kuna siku tunapita hapo, jinsi mambo ya kimagharibi yalivyotujaa katika nyoyo. Tumepita hapo Kidatu, kumekuta pametandikwa busati, pana jamvi, panaftarishwa. Tari yenyewe wanaftarisha watu wa Simba wamewafunga Yanga, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani mtu anafanya ibada, kuftarisha ni ibada, anaftarisha ibada kwa ajili ya Simba, si kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watukufu wa Kiislamu, si mtihani haya, si matatizo? Na ndio maana nafikia hatua tunafunga Ramadhani nyingi. Kuna wengine washafunga Ramadhani 5, kuna wengine washafunga Ramadhani 20, wengine washafunga Ramadhani 30, lakini ucha Mungu haupatikani. Ucha Mungu haupatikani kwa sababu tunaingia katika Ramadhani imani zetu nyepesi. Ndio maana katika Ramadhani pia tunafanya mambo ya maajabu maajabu. Ule ni ushirikina, kuftarisha kwa ajili ya chama au kwa ajili ya timu, ule ni shirki. Mtu atakiwa aftarishe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima watukufu wa Kiislamu tuangalie sana mambo haya, ni mtihani. Hapa makafiri wametupata, wametupiga ghazwatul fikiria, vita vya kiakili, vita vya kifikra. Leo imefikia fikira zetu, mawazo yetu yamo katika kuwafuata masala mambo ya kimagharibi. Tulikuwa kipindi cha nyuma tumeletewa CD za kimagharibi, single movie. Ilikuwa tunaangalia single movie saa 1:30, movie ishamaliza saa 1:30, movie ishamaliza. Movie za Kihindi angalau ni refu kidogo, ilikuwa masaa 2:30 ishamaliza. Imefikia hatua wakaona hapo Waislamu hatuwapati vizuri, Waislamu hatuwapotoshi vizuri, wakatuletea season, mtu unaangalia CD kuanzia magharibi ya usiku mpaka siku ya pili asubuhi haijamaliza. Yaani unaweza kuangalia TV ukaiacha wewe TV wazi, wewe ukalala ukashtuka bado mchezo unaendelea. Hizi watukufu wa Kiislamu ndio mila za makafiri. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawaridhii. Walan tarda, Allah akatumia lan, ni harfu nafyun wa nasbun wa istiqbal, inakanusha na kunasibisha na kuendelea. Kama hilo jambo makafiri ndio mila yao, ndio desturi yao, hawaridhii na wataendelea kuwa hawaridhii mpaka mufuate mila zao. Na leo watukufu wa Kiislamu tumezama katika mila za makafiri moja kwa moja, moja kwa moja, mawazo yetu, fikira yetu tunawafuata wao. Inafikia hatua makafiri wanapotuchezea, wametoa nembo zao za ushoga, wana nembo zao za ushoga, basi mpaka kama wamechapisha misaafu zile nembo zao za ushoga wamezitia katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watukufu wa Kiislamu, huu ni msiba mkubwa, na imefikia hatua sisi Waislamu ndio wamekuwa wapenzi wetu wakubwa makafiri, wamekuwa vipenzi wetu vikubwa makafiri. Watukufu wa Kiislamu, huu ni mtihani mzito, lazima turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila tukifanya maskhara mwisho wake itakuwa ni mtihani mzito, ile siku ambayo yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim, siku ambayo haitomsaidia mtu mali yake wala watoto wake isipokuwa yule ambaye atakutana Allah Subhanahu wa Ta'ala moyo wake umesalimika. Na jambo la mwanzo ili mtu ajue kama moyo wake umesalimika ni ule moyo ambao hapa duniani unaona, moyo wake uwe unaona. Jambo la kwanza utaona uongo wa dunia, kama dunia si lolote si chochote. Anasema Ibn Abbas radhiallahu anhu, siku ya kiyama italetwa dunia katika umbile la ajuza, yani kizee, macho yake yametumbukia ndani, meno yake yametokeza nje. Patanadiwa katika uwanja wa mahshar, jamani, mnamfahamu kiumbe huyu?
Watu wote wataomba istiadha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wataomba ulinzi, watamwambia Allah, tunakuomba utukinge na zimwi huyo, Allah tunakuomba utukinge na kiumbe huyo. Patasemwa kuambiwa wanadamu, huyo si zimwi, huyo si zimwi, hiyo ni dunia, dunia ambayo nyinyi ilikufanyeni mudhulumiane, munyang'anyane, mufanye kila aina ya ufisadi katika dunia hiyo, mufanye kila aina ya fujo katika dunia hiyo. Pataamrishwa dunia itupe katika moto wa Jahannam. Dunia itanadi, itamwambia Allah, nilete watu wangu wote ambao walikuwa wananifuata duniani na katika moto wa Jahannam wanifuate. Wa naudhu billahi min dhalik, nasalullah al-afwa wal afia.